Tunashindwa kukubali maendeleo, tunataka kuongea vitu vingine vya msingi ambavyo tumefanya sisi kwenye kata ya Kilangali. Kata ya Kilangali pale Mbamba nimepeleka mabati 100 kuwezeka shule ya msingi Mbamba pamoja na ofisi. Uongo kweli? Nipigieni makofi basi jamani. Hapa Kilangali, shule ya msingi Kilangali mnaona inapakwa pakwa simenti, mnadhani hizo vitu vinatoka wapi? Ni mbunge wenu anafanya vile vitu pale, mifuko 100 ya simenti pale ndani. Pigeni makofi mengi tafadhali. Haya, tukasema Wamasai hawataki kusoma tena, huko ndo balaa. Nimepeleka mifuko 183 pamoja na mabati 100 kule Kiduhi. Kiduhi kuwasaidia wale Wamasai wasio wasumbua sana hapa, na Wamasai waliokuwepo na watu wengine. Pigeni makofi basi tafadhali. Nikasema kule Geza Ulole, Geza Ulole shule msingi Geza Ulole nimepeleka mabati 100 na simenti za kutosha pale Geza Ulole na kisima cha maji. Mnasemaje wanangu? Kivungu. Kivungu bado ndo kuna mzuko usio, na tukitoka hapa tunaenda Kivungu. Bado mmebaki mnajifanya oh, maendeleo yataletwa ukiwa si Chama cha Mapinduzi. Niwaambie kitu kimoja. Jimbo la Mikumi liko na vituo vya afya kimoja. Nimepambana, sasa hivi kuna vituo vya afya vitatu. Kuna wakati nilikuja hapa nikamwambia nitaleta ambulance ngapi? Magari ya wagonjwa mangapi? Mangapi? Semeni hata mamangu wa Chadema. Magari mangapi? Matatu. Matatu. Mawili yameshaingia hapa, mmeona mjaona? Mmeona mjaona? Juzi ilikuja moja. Semeni nyie basi, kwa nini nasema mimi? Wanasema haya magari, vituo vya afya, maendeleo wamefanya watu wa serikali ya Chama cha Mapinduzi, wananyamaza. Uongo kweli? Alafu visipofanyika kabisa. Leo tumetoka huko na barabara Mtiti, jana tumelala hapa Mtiti, tumetoka huko tunapotoka. Barabara imechongwa kutoka kule Miombo. Uongo kweli? Aliyefanya nani? Aliyefanya nani? Aliyefanya nani? Sasa siku zote mnatembea na magari yenu, mnatembea viuno vinakuwa hivi, viuno vinakuwa hivi. Yakinyooshwa mnasema wamefanya serikali. Yasipofanyika mnasema mbunge hajafanya. Kilangali tuna ambulance mbili. Niliwaahidi ambulance ya tatu inakuja. Ikatokea corona, ikatokea vitu vingine. Gari nyingine ya wagonjwa iko kwenye maji. Siku nyingine nikionekana maeneo haya itakuwa imetangulia mbele afu inakuja nyuma. Watakaonipa kura mimi Profesa Jay Mitulinga, hebu mikono yenu juu nione na mimi. Sio wote, kuna mashetani. Weka mikono juu kama kweli. Mungu wangu. Mtawachana. Weka mikono juu. Wachawi wanapungua, wachawi wanapungua, wachawi wanapungua. Weka mikono juu basi hapa kama mnaelewa. Ehe, shusha. Ehe, mbona mnatabu mikono mizito sana? Mama na mama. Bwana, mbona msalimii bana vizuri? Hapo utaanguka. Pungeni mikono basi kwa mama na mama. Ili ni mama na mama. Watu wangu wa Kivungu. Hata kofia. Toa, toa. Awasalimie kidogo. Pigeni makofi mengi basi mama. Mama salimia.
Huyo ndo Zari na Mento.
Kwa wale jamaa nao pia wakija mwambie walete waliozungua wasimame. Alafu wanazingua. Umeelewa? Waambie tabasamu kidogo.
Ameona.
Endelea. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Nimefurahi sana kuja hapa Kivungu, ni kata ya Kilangale, sio? Kwa mara ya kwanza nimefurahi mno mno. Mapenzi yangu mengi sana kwenu, nawapenda sana. Shukrani. Leo sina maneno mengi sana, haswa nimekuja kuongea na wanawake wenzangu. Kuna vijana wenzangu. Vijana mpo hapa? Vijana na maana wanaume na wanawake. Vijana mpo? Fanya namna hii kama vijana mpo. Asante. Jamani, nyie vijana ndo mnaongoza kwa kulala. Siku ya kupiga kura mnalala nyumbani. Safari hii msituangushe jamani vijana. Naomba vijana muwe namba moja. Maanake mara nyingi sana wazee ndo wanaongoza kwenda kupiga kura na wamama, lakini vijana mnalala. Safi. Basi mimi naomba niwatume wanawake wenzangu, kwa kuwa nyie ndo mnalinda nyumba, eh? Maana bila nyinyi wanaume hawatoki ndani, si ndio? Ukiloweka zile nguo hakuna mtu anayetoka siku ya kwenda kupiga kura. Kwa hiyo naomba niwatume nyinyi kama wajumbe wangu siku hiyo ya tarehe 28 mwezi wa 10, msiniangushe wamama, si ndio? Piga kelele kwa mbunge wenu. Safi sana. Basi nisiseme maneno mengi, naomba kumwombea kura mume wangu Joseph Leonard Haule, ambaye nyinyi kwenu ni mbunge lakini kwangu ni mume wangu. Basi naomba nimuombee kura, vile vile naomba nimuombee kura diwani wenu ambaye ni Mpoto, na bila kumsahau rais wetu. Rais wetu ni nani? Basi kura tatu bila kukosa. Sio Professor Jay. Kule mtakuta Joseph Leonard Haule, sio Professor Jay. Si ndio jamani? Msije mkaenda kutafuta Professor Jay kumbe kuna Joseph Leonard Haule. Da, mmetisha sana, mmetisha sana. Basi naomba nipige kelele kwa mbunge wake kwa mara ya pili. Mara ya tatu je?
Nitakuwa mtovu wa nidhamu kama mjapiga makofi mengi kwa Global Publishers. Mnajua Global? Hawa Global Publishers. Hawa ndio watu wa heri Kishigongo hao. Pigeni makofi mengi sana, wametoka mbali sana. Global Publishers. Piga hayatoshi, pigeni makofi kwa Global Publishers. Hapo vipi? Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Tutaongea vizuri.
Hivi unangoja nini? Wajanja wote wa mjini wanamiliki viwanja, kasoro wewe tu. Basi ondoa shaka. Ni muda wako kumiliki kiwanja na Suyutwi Link Tanzania. Kati ya viwanja 500 vimebaki 70 tu, na huu ndio wakati wa kumiliki na wa kutimiza ndoto yako kwenye maisha yako. Mradi wetu uko Vikindu maarufu kiwanda cha plastic katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo, huku huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali. Vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu, na bila kusahau barabara zinapitika kwa masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare, viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 mpaka 50, na huku bei zetu ni nafuu kuanzia shilingi 1,800,000 kwa kila kiwanja, na unaweza kulipa kwa awamu mbili, bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10. Suyutwi Link Tanzania, miliki kiwanja cha ndoto yako.